Maadhimisho ya siku ya walemavu duniani katika kaunti ya Nandi yanafanyika mjini Lessos. Ripota wetu wa kaunti hiyo Daniel Korir amehudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
3 Disemba kila mwaka ni siku muhimu kwa watu wanaoishi na ulemavu, kwani ni siku ambayo dunia ilitenga ili kuwatambua watu wanaoishi na ulemavu mbalimbali na vilevile kuhamasisha msaada mbalimbali ambayo watu wanaoishi na ulemavu wanahitaji.
We are emphasizing to various stakeholders and different government departments that are working towards persons with disability in ensuring we are able to build an inclusive and sustainable opportunities for different persons with disabilities so that we are leaving no one behind and everyone have equal access to services.
Zingatia sana na tunatia mkazo na tunawapenda watu walio na ulemavu. Kama shule tuko na wao na tunawachunga na tunazingatia maslahi yao. Tunachukua kama moja wetu wakiwa na hizo shida, si shida kwao.
Sherehe hizo ziliadhimishwa kwenye kaunti ya Nandi katika eneo la Lessos, ambapo washikadau wakiwemo watu wanaishi na ulemavu waliandaa hafla ya matembezi angalau kuhamasisha umma umuhimu ya watu wanaishi na ulemavu.
Na tunahimiza ya kwamba tupate kupata access kwa sababu tunaona kwamba watu wengi, watu ambao wana ulemavu tofauti tofauti, kuna wale ambao wanatumia ambao hawana uwezo wa kuona, wengine hawana uwezo wa kutembea. Unakuta ya kwamba ni vizuri wakuwe included,
Huku sherehe hizo zikiadhimishwa kote duniani, watu wanaoishi na ulemavu wamesema kwamba janga la korona limeweza kutatiza masuala yao, hasa mambo ya afya, kwani hawajaweza kusazwa kutokana na janga la korona.
kwa sababu kwa mfano sasa hivi tuna janga la corona, tunaona wale ambao wana shida ya kuzungumza, ni ngumu sana kuzungumza wakiwa wamevalia maski. So tunauliza serikali ya kwamba kama inaweza tengeneza special mask for persons with deafness ili wasiweze kufunika mdomo, kwa sababu kila wakati wanapozungumza wanaondoa ile maski kutoka kwenye mapua yao, na hivyo basi ni rahisi kupitisha ule ugonjwa. Kwa hivyo.
Majanga ambayo tunapitia ni kwamba wakati huu wa corona tumekuwa affected. Corona inatushambulia, ukimwi inatushambulia. Sasa unaona kwa magonjwa tumelemewa sana, na sisi watu tunahitaji kula chakula nyingi sana kwa ajili ya afya yetu.
Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi. Jina langu ni Daniel Korir.